Hili ndo soko la Garissa ambalo linajulikana Soko Mugdi, soko na ambalo limeweza kuwaka moto asubuhi ya leo. Moto huu unakadiria takribani masaa 3 toka uanze kuchoma. Inasemekana ulianza takribani saa 12 asubuhi. Mpaka sasa ni saa 3, moto ukiendelea kuchoma mamilioni ya wakaaji na wanabiashara wa Garissa, huku tusipojua la kufanya. Moto huu umekuwa ukichoma takribani muda kwa muda, kwani hatujaelewa chanzo cha moto huu ni nini. Moto huu umekuwa ukichoma kuanzia asubuhi pasipo na gari la kuzima moto. Gari hilo liliweza kupigiwa simu, mpaka sasa halijafika, ndo limewasili likiwa limeshachelewa. Moto huu umekuwa ukichoma pasipo na watu wa kuuzima, kwa sababu hatuna hata namna ya kuuzima. Moto huu umekuwa ukichoma mamia ya watu wa kutazama pasipo na kuokoa mali yao, kwani ulikuwa ni moto unatembea kwa mwendo wa kasi. Moto huu ukiangalia gari la kuzima moto liko mbele yetu, limeweza kuingia saizi ni saa 3 kutoka saa 12 asubuhi. Gari hili limekuja peke yake pasipo na mwenzake, kumaanisha hili gari haliweza likastahimili kuzima moto huu. Ukiangalia mbele yake kuna tingatinga na ambalo linazima moto kutumia mchanga. Tingatinga hili ni la mwananchi ambaye amejitolea kuzima moto huu pasipo na kulipwa na mtu yoyote. Tunaiomba serikali iweze kushughulikia kaunti ya Garissa kwa sababu chanzo kikubwa cha moto huu kutembea ni kukosa gari la kuzima moto. Laiti gari hili lingeweza kufika na mapema, lingeweza na kuzima moto huu na kuokoa mali ya wananchi. Wakazi wa Garissa na wanabiashara wa soko Mugdi wanaiomba serikali iweze kuwakadiria hasara hili, kwani ukitazama hapa soko limechomeka lote likaisha, na wananchi wanalia hawana hata kitu cha kukadiria hasara hili iliyoweza tendeka siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu, soko linachomeka, wananchi wa Garissa na wanabiashara wakitazama mali yao. Tunaiomba serikali na rais wetu William Samoei Ruto haweze kutusaidia, kwani sisi hatuna uwezo wa kufanya. Hapa niliposimama ni mahali na ambapo kulikuwa na kibanda cha mwanabiashara mmoja rafiki yangu, huku akiweza kunieleza kwamba hakuna kitu na ambacho ameweza kuokoa. Kando yangu ukitazama ni maafisa wa polisi wanaozuia wananchi ambao wamekuja kwa nia mbaya wasiweze kuharibu mali ya watu. Ukiangalia wanapolisi hawa hakuna mtu wanadhulumu wala kumfanyia chochote, ila tu ni kutunza mali ya wananchi. Ninaposongea ni mahali na ambapo gari la kuzima moto limesimama kuja kuzima moto. Gari hili limefika saa hizi kutoka saa 12. Wananchi wakisema kwamba waliweza kuipigia simu liweze kufika mahali hapa. Tunamuomba Mheshimiwa Bwana Nadhifu uweze kututafutia gari la pili na wafanyikazi ambao watashughulikia maslahi ya wananchi wa Garissa kwa njia inayofaa. Hapa niliposimama gari hili haliwezi likapita mbele, kwa maana huko mbele moto umejaa na kuteketeza. Ukiangalia mbele yangu watu wanatizama huku moshi na mvuke wa moshi ukitoka, watu wakishindwa kukaribia moto huu kwa sababu ni moto ambao ni mkali zaidi na mtu hawezi kukaribia na kuiokoa mali yake. Kilio chetu kama wananchi wa Garissa ni kwamba tunaomba soko hili, Bwana William Samoei Ruto, rais wetu wa Kenya mtukufu, uweze kutujengea soko la kisasa, kwani tunaangalia kwenye runinga ukijengea wananchi sehemu zingine soko la kisasa. Hivi basi kama wananchi wa Garissa tumefikisha kilio chako, uweze kutusikiza, utujengee soko la kisasa, kwani soko hili lingekuwa limejengwa na kisasa halingeweza kuteketea kiasi kama hichi. Tunaamini kuwa Bwana William Samoei Ruto na serikali yako na Mheshimiwa Nadhifu mkiungana mnaweza mkatusaidia, kwani soko hili linategemewa na kina mama.